Na hizi tabia tunaacha zile tabia. Kwa mbinguni wanakuwa na hizi tabia, tunafatana nazo hata zikikuwa complicated, hata zitafanya baba yako akufukuze. Basi wewe huko Mkristo huyu ulibatiziwa, tunakujua sasa vile Mkristo, umeungali na uhusiano na pombe we. Oh, unaona Muyomba alifika kwetu sasa, basi mimi nilikunywa. Toka pale, toka pale. Maandiko inasema na alaaniwe ampaye ndugu yake kileo. Alaaniwe, hapana aonewe au ashauriwe, alaaniwe. Akiwa mzee wa kanisa alaaniwe, akiwa evangelist alaaniwe, akiwa mchungaji alaaniwe, akiwa mama pastor alaaniwe, na watu wote waseme amen. Batu ya mbinguni biko na critères zao, biko na gisi wanapaswa kuwa. Ona sasa, nimalize kusema hivi. Maandiko yananiambia nini? Yenye sasa itatufunga, yenye itakuonyesha kama unabeba ule Mungu. Njoo hapa. Waebrania, Wagalatia 5:22. Maandiko yanasema nini pale? Kama uko tu na hivi, njoo ukwe mafu mafu. Me kama hauna hivi hapa, ndio tunatafuta somo. Usikuwe mafu mafu. Utege masikio yako usikilize Mungu atakubeba namna gani. Na watu wiko rale wanasikia sauti ya Mungu direct. Wakati mwingi sana Mungu anasemaka kupitia watu yake. Usichunge asema utakuwa unatembea unasikia tu sauti iko na kuongelesha. Kwa kusikiliza maneno ya Mungu utakuwa unamsikia Mungu. Wagalatia 5:22. Sikia hapa. Lakini 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Wewe nasalia. Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo kama hayo hakuna sheria. Hii neno hakuna sheria manake hakuna vya kumodify, hakuna vya kubadilisha. Ziko ngapi? Ziko ngapi? Mkutano ziko ngapi? Ukijikuta uko na hizi furaha, amani, upole, upendo, utu wema, fadhili, kiasi, ukijikuta uko na zili, maana yake uko na Mungu. Njoo pale, njoo utakuwa mafu mafu. Lakini kama hauna hizi, kama hauna hazo, hauko mtoto wa Mungu, hauna Mungu. Hata uimbe aye, kama wewe ungaliki mtu we hauna kiasi, mimi nasema na mimi narudilia kwenye madhabahu ya Mungu, hauendi mbinguni. Mbinguni hauendi. Unapaswa kuwa na tunda za Roho makusudi uitwe mwana wa Mungu, sababu waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Hapana waimbao sana, hapana wahubirio sana, hapana waombaji sana, waongozwao. Na mtu akiongozwa na Roho lazima atakuwa na tunda za Roho. Tukirudia kujizuiti, sasa nikuonyeshe wewe na kutawala. Qui va prouver que hauna Mungu. Usikuwe na kiburi. Usikilize maneno ya Mungu. Mungu iterme aseme akushishue, akutosha kwa mabaviri. Sikia. Turudie ku 18. Lakini 18 non 19 je crois. Tuone 19. Basi sikia sasa 19. Vitu viko opposé na hivi. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Dhahiri maana yake iko wazi. Hailombe ufe filosofi ndio uelewe. Iko tu wazi. Iko je ne sais pas comment utiliser ce vocabulaire, lakini sikia, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii Ya wapi na kukamata? Mwe hamuna usharati, mwe hamuna uchafu, mwe hamuna uadui. Il y a des gens qui nous chantent ici dans une même chorale, qui nous chantent ici dans une même chorale. Nous participons tous à la même sainte cène, lakini hawawezi hata patiana jambo. Uadui. Et puis tu veux alors c'est mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Biblia iko wazi. Mambo yanafanana haya, hakuna ya kudiscuter. Wewe uko na uadui na mtu, hata mtu alifanyisia nini, lave ton cœur, libère-toi. Niliambia waimbaji, mtu anapaswa kuwa na capacité ya kujua achilie. Kwa vingine vitu vya mtu analombaka achilie, ukiweka weka roho yako utakufa mapema. Maandiko yananiambia Methali, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa nini? Kwa maana huko ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Ni kusema mtu asipolinda moyo wake ana uzima. Na njia kubwa ya kulinda moyo ni masikio. Masikio. Paske njia ya kufika kumoyo haraka haiko kinywa, haiko macho, ni masikio. Huko vingine msikuwa napenda kusikia, ukivisikia vitakutia majaribuni. Ukisikia oh, ule alisema, ule alisema, utaanza mchukie. C'est pourquoi kila mtu mweko maana yake mwingine habari alisema, wacha wengi adui mkubwa wa yule mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi namaliza. Hata kama niko mrefu, lakini unisamehe. Mais je crois avoir dit ce que Dieu a voulu. Parce que je dis, je crois avoir dit. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusimame. Simame. Simame. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi enda na Mungu na hatufanane Mungu. We continue avec ça, j'ai besoin de ça. Hatuwezi enda na Mungu na hatufanane Mungu. Lazima tumfanane Kristo kusudi tufike naye mahali anataka tufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaimba hii wimbo. Nifanane nawe Yesu, iwe nyumbani au popote. Waimbaji, kila siku ya maisha nifanane.